Leo nataka nizungumze kazi za Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeamini. Kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yako ndicho ninachotaka kusema leo. Zipo kazi nyingi, lakini nimechukua kazi 10 peke yake. Mambo 10 ambayo nimeyachukua ili tujifunze kwa hayo. Kwa hiyo niombe ushike kalamu yako, utwende haraka haraka uandike, maana ukiandika huna haja tena ya kuandika sana. Kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza, anatutia katika kweli yote na kutuongoza. Anatutia katika kweli yote na kutuongoza. Unaweza ukaandika kifupi, usiandike kama ya kwangu hapa, madam wewe unajua. Mama bado unaandika kwenye karatasi yako. Ile karatasi ya juzi umeiweka wapi? Anatutia kwenye kweli yote na kutuongoza. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, anatukumbusha. Anatukumbusha. Tatu, hututia nguvu. Tatu, hututia nguvu. Nne, anatupa habari ya mambo yajayo. Anatupa habari ya mambo yajayo. Tano, anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu na kutuhudumia. Tano, anakaa ndani yetu na kutuhudumia. Sita, hutusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hutusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Saba, hutusaidia katika maombi. Saba, hutusaidia katika maombi. Nane, huleta karama na huduma ndani yetu. Nane, huleta karama na huduma ndani yetu. Tisa, hujaza mioyo yetu ibada. Tisa, hujaza mioyo yetu ibada. 10, huzalisha matunda ndani yetu. Wewe na Kristo mmeingiliana. Na nikasema si vizuri nifundishe haya tu uyaelewe. Hapana, sio kusudi langu kwamba uyaelewe tu, nataka yatendeke ndani yako, maana inawezekana. Haleluya. Kwa hiyo tafuta kwa bidii ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa leo tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Maana Mungu hawezi kuleta kitu bila sababu yake, bila manufaa yake. Wakristo wote duniani wanaamini katika utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haina maana kwamba tunaabudu miungu mitatu, hapana. Tunaabudu Mungu mmoja ambaye ameziumba mbingu na nchi na amejifunua kwetu kwa njia hizo tatu. Haleluya. Wakati naanza kipindi hiki niliwaambia kwamba wakati wa Mungu wa kufanya kazi, amefanya kazi kwa njia ya kujifunua yeye mwenyewe, pia Roho Mtakatifu. Lakini katika Agano Jipya ndipo tumepata ufunuo zaidi wa Kristo au wa Yesu Agano Jipya ndio tunapata mambo mengi, na ndio maana watu wengine wanakuwa na mashaka kufikiria kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu hawaoni mambo mengi yakitokea kule katika Agano la Kale. Lakini haimaanishi kwamba Yesu hakuwepo. Yesu alikuwepo. Maana Biblia inasema hakuna kitu kilichoumbwa ambacho yeye hakuwepo. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kujifunua zaidi kwetu leo katika kanisa la sasa. Nilisema wiki iliyopita kwamba Roho Mtakatifu aliingia kwa watu nyakati za Agano la Kale, kwa watu maalum na kwa kazi maalum. Lakini ili Mungu atusaidie, lazima tutafute kwa bidii Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu anauteka. Tukiongozwa na Roho, hatuko chini ya sheria, tunavunja nguvu ya mwili. Haleluya. Nataka kufunga, yani hapo ndipo njaa inaongezeka kama mshaona. Ufundi kuona unaweza ukamaliza hata asubuhi mpaka saa 8 9 ujana. Jaribu ufunge huwe. Ile saa 3 tayari tumbo linakwambia mbona huku kuna shida? Wewe utakufa wewe. Vitisho vya mwili. Lakini wewe cha msingi unahitaji kuvumilia na kusonga mbele. Unaliambia tumbo, sitakufa, niko ndani ya Yesu mpaka jioni. Haleluya. Lakini hayo yote ujasiri unaupata kutokana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wa kutusaidia, kutuongoza, kutuwezesha na kutuongoza katika mambo yote. Roho Mtakatifu kazi zake, tuko kwenye kazi za Roho Mtakatifu ndugu zangu, ndiko tunakoangalia. Hutusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini namba 7 inasema hutusaidia katika maombi. Kumbe Roho Mtakatifu anahusika na maombi pia. Wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu mnafahamu. Tuangalizie hiyo Warumi, Rumi 8:26-27. Tutaweka taratibu mbalimbali, tutaweka mipango mbalimbali, lakini mipango hiyo haipaswi kukiuka yale Roho Mtakatifu anataka. Yeye anatuombea, anatusaidia, anatuongoza, anatusaidia katika maombi. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuliweka kanisa, ni kukuweka wewe usiwe dhaifu, uwe imara. Lengo lake ni kukusimamisha imara, maana anajua una vita, kuna mambo mengi yanayotokea, lakini unahitaji ushindi wa Roho Mtakatifu kukuongoza na kukubarikia na kukuwezesha kuwa mshindi katika safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, nataka kusema kwamba ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kuhakikisha Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anakusaidia. Ni muhimu sana kuhakikisha Roho Mtakatifu umempokea. Haijalishi unafananaje, cha msingi Roho Mtakatifu ni muhimu. Na nimesema kwamba usikae kwenye kanisa bila kuona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tulijifunza mwanzoni kabisa kwamba Roho Mtakatifu hayuko mbali, yuko karibu. Na dalili ya nje ya kuthibitisha kwamba umepokea Roho Mtakatifu ni ipi? Ipi? Kunena kwa lugha mpya. Kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na umetusaidia. Wema wako ni wa pekee Bwana. Wewe ni Mungu tuwezeshaye. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante kwa ahadi ya Roho Mtakatifu. Tumezijua kazi za Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana zikatendeke katika maisha ya watu wako. Ukawasaidie watu wako Bwana. Ukatusaidia kutenda Kwa kadiri utakavyo mwenyewe, na kile ulichokubali watu wako wapate kukipokea. Asante Roho Mtakatifu, maana upo utalithibitisha neno lako kwa njia iliyo wazi. Na kushukuru na kukuabudu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki.